Serikali.
The University of Dar es Salaam Confucius Institute, and on my behalf, I would like to extend my warmest welcome and heartfelt thanks to all of you to attend the celebration of the Chinese Lunar New Year, the Year of Snake, organized by CI and the CCCC Tanzania branch. As we all know, Spring Festival is the most important and important tradition, most oldest and then most important traditional festival in China. It is the festival day for all families to unite, bid farewell to the old, and welcome the new. Spring Festival belongs to China and also belongs to the world. On December the 4th, 2024, China declared Spring Festival Chinese people's social practice of celebrating the traditional New Year, which has been successfully included in the UNESCO representative list of human intangible cultural heritage. So today, we gather together to celebrate the first intangible cultural heritage Spring Festival. UDSM CI was established in 2013, offering courses like short courses, evening courses, elective courses, diploma in Chinese, and then BA with education, Chinese and English. With the increasing number of Chinese enterprises in Tanzania, the number of students studying Chinese is also increasing. UDSM CI will also comply with the call of the Tanzanian government, strive to build a BA with education, Chinese and English, to train excellent Chinese teachers at primary and then secondary schools, to facilitate more primary and secondary schools to offer Chinese courses. At the same time, UDSM CI would strengthen the construction of a Chinese plus professional to provide outstanding talents for enterprises in Tanzania to contribute to the community. CI also welcomes enterprises in Tanzania to send specialized personnel to us so that we can cultivate tailor-made talents for enterprises. As we all know, the development of CI is inseparable, inseparable from the cooperation of enterprises. I would like to thank CCCC Tanzania Limited Tanzania branch for its long-term and sincere cooperation and strong support to CI. Today's first prize and the rich Chinese cuisine after the gala are all provided by CCCC. Thank you. I would also like to thank Mr. Zhu Jinfeng, Chair of the Chinese General Chamber of Commerce, who silently subsidized a local student who studies a diploma in Chinese. She's Nalia Lucas. Nalia Lucas, are you here? Yes. Mr. Zhu Jinfeng supported this student. She's studying diploma in Chinese for 2 years. Her Chinese name is Li Moli, to help her complete her studies. So I should thank Mr. Zhu Jinfeng for her great help. Thanks. I would also like to thank Ms. Chen Qiao, the chair of Hubei Chamber of Commerce. She cares about the growth of Tanzanian young people and is enthusiastic about the education in Tanzania.
She sponsored the second prizes at this gala. During the celebration, we will have the lottery draw, and so she provided the second prize. And also, I would like to thank CHEC Eastern Africa Division. They provided the third prize for this gala. Okay, thanks all these people for their great support to our CI, to our activities. Finally, I sincerely wish everyone here good luck, happiness, and well-being in the year of the snake. And all your wishes come true. Thank you. Asanteni sana. 谢谢。
Thank you very much. My name is Professor Bonaventure.
Sorry, Kiswahili.
Ah, umeshaondoka? Okay. Habari za jioni. Jina langu naitwa Professor Bonaventure Rutinwa, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Taaluma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekusanyika leo kama sehemu ya sherehe za Chinese Spring Festival ambayo vile vile ni mwanzo wa mwaka mpya wa Kichina ambao tumeelezwa kwamba ni mwaka wa nyoka, the year of the snake. Tumekusanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu kama mnavyofahamu, katika miaka zaidi ya 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na China, mojawapo eneo kuu la ushirikiano ni elimu. Na katika hilo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu cha kwanza nchini Tanzania kimekuwa sehemu ya ushirikiano huo, na ushirikiano umehusisha Watanzania na jumuiya chuo kikuu kwenda kusoma China, wa China kuja kusoma Tanzania na kubadilishana wanataaluma. Hivi karibuni tumeshirikiana zaidi kwa karibu katika upande wa lugha, na mojawapo ya mambo ambayo yametokea ni kujengwa kwa taasisi, kuanzishwa kwa taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa mahali tulipo, ambayo inatoa masomo ya Kichina vile vile na utamaduni wa China. Lakini vile vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikipokea wanafunzi wengi kutoka China kuja hapa kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo wakati mashirikiano yetu na nchi ya China ni mapana, ushirikiano wetu mkuu kwa sasa hivi umo katika uwanja wa Kiswahili, kukuza lugha za Kichina na Kiswahili.
Soko la lugha ya Kichina hapa nchini liko vipi?
Soko la Kichina hapa nchini Tanzania ni kubwa sana, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi China ni taifa kubwa duniani, lakini vile vile China ni mshirika mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania kwa upande wa biashara, uchumi na nyanja nyingine mbalimbali. Kutokana na kukua kwa uwekezaji wa nchi ya China katika nchi ya Tanzania, ni dhahiri wanahitajika watu ambao wataweza kumudu lugha ya Kichina. Hata kama una sifa nyingine labda za uhandisi na nini, inakuwa ni rahisi zaidi kwako kama unaweza kuongea lugha ya wawekezaji. Huo ni uhalisia ambao lazima tutambue. Lakini kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali ya Tanzania imebadili, imeboresha mitaala ya elimu na kuingiza somo la Kichina kama mojawapo somo la kufundishwa katika shule za msingi na sekondari. Sasa kwanza, huu ni utambuzi wa umuhimu wa Kichina katika dunia leo, lakini hilo ni soko kubwa sana kwa Watanzania hasa ambao wangependa kufanya kazi kama walimu wa lugha ya Kichina nchini Tanzania. Asanteni sana.